Hallelujah. Imo nguvu ya kumwamini Mungu. The Bible.
Dada mwanangu Lulu. Asante sana. Hapa acha. Hongereni sana. Hongereni sana. Asante jamani, hamjanawa mikono. Haya, karibu sana. Niambie mimi mwanangu. Uko vizuri? Hongera sana. Mbona leo hujachangamka sana? Flora. Mbona mdogo wako hajachangamka sana leo? Hujui. Haya, karibuni mnawe mikono. Njoni mnawe mikono. Karibu tishu kwa mikono. Haya, nani atamnawisha mama? Haya, ngoja nikunawishe mama. Ngoja mimi nimnawishe mama yenu. Haya, asante sana. Karibuni sana. Ehe, wanangu, nani anaombea chakula leo? Wewe ndio unaombea chakula? Karibu uombe.
Oh God, bless our food as we take in Jesus' name, amen.
Amen.
Shem, usijali. Usijali shemeji yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Tu kuongea na dokta. Tuamini Mungu wetu anaweza, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa Shem.
Imo nguvu ya imani. Oh, inatenda kazi.
Sasa unifuate kwa sala hii. Sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Kuanzia leo ninakupokea uwe Bwana
Siku ya leo ninakupokea
Uwe Bwana
na Mwokozi wa maisha yangu.
na Mwokozi
wa maisha yangu.
Karibu Yesu maishani mwangu.
Karibu Yesu maishani mwangu.
Kuanzia leo nimeamini na kuokoka.
Kuanzia leo nimeamini na kuokoka.
Amen.
Amen.
Wacha niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako ambaye ameamini na kufanya maamuzi ya kuokoka. Ninaomba umsaidie, umuongoze, umtie nguvu, umuimarishe katika maisha ya wokovu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Hongera sana kwa kuokoka.
Kuamini, usichoke.
Sijambo. Lakini hali ya mtoto wa Shani ni mbaya sana.
Mimi naona hakuna kitu kizuri kama maombi, na sasa hivi cha kufanya ni kumrudia Mungu tu basi. Huwezi kuchanganya maji na mafuta. Kweli dada, cha kufanya ni maombi tu, mtoto aweze kupona.
Acha tu niongee. Kuanzia Shani amefunga ndoa, alilipa kanisa kisogo. Leo nakuja kumkumbuka Mungu kwenye matatizo. Sawa. Mungu wetu anaitika, yuko macho wakati wowote. Lakini sijui. Kwanza kuondoka, naomba tusali kwanza.
Leo mama ameandalia chakula kizuri. Hongereni sana.
Hongera sana mama. Leo mama ameandalia chakula kizuri. Lulu, unapenda kula chips? Leo mama ameandalia chakula kizuri sana. Mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Imekuwa siku nzuri sana na mchana mzuri. Kwa kweli mbarikiwe sana.
Baba, utatumia?
Niwekee kidogo sana.
Mungu wangu, nakuomba uende ukaniongoze mimi na ukamsimamie mjukuu wangu. Shusha Roho Mtakatifu katika moyo wake. Naomba uende ukamwondolee katika lile gumu ambalo anapambana nalo. Ninakuomba Mungu, nikute mjukuu wangu umemtendea miujiza. Tenda miujiza yako Mungu. Nina imani na kutegemea Mungu. Naiweka imani yangu mikononi mwako. Kamwe sijawahi kutetereka. Ninakuamini.
Nipokee simu mara moja. Halo? Ndio. Amina, Bwana asifiwe sana mpendwa. Halo, mchungaji Yankwai naongea, habari za uzima mpendwa?
Habari za uzima salama mtumishi, naongea Christopher.
Ndio mpendwa.
Nimepata tatizo, mtoto wangu anaumwa sana.
Oh, pole sana mpendwa. Upo sehemu gani sasa hivi?
Niko hospitali hapa ya Karijana Roundabout.
Aha.
Ndiyo mtumishi.
Basi nakuja hapo sasa hivi, nakuja na gari, naomba nikukute hapo roundabout eh.
Asante mtumishi, natamani sana huduma yako.
Nakuja sasa hivi mpendwa, pole sana, pole sana kwa hiyo changamoto ya mtoto.
Asante mtumishi.
Haya, nakuja sasa hivi. Haya. Samahani mama, samahani mke wangu. Nimeitwa na huduma ya haraka hospitalini. Kuna mtoto anaumwa sana.
Oh, mume wangu, lakini ungekula kwanza mume wangu.
Naomba nikimbie mara moja, nitakuja kula baadaye. Nirudishie tu kidogo, nitakuja kula. Sichelewi, ni sasa hivi tunakuja. Naomba sana, maana hiyo huduma ni ya muhimu sana. Kweli ameniomba sana mtoto nikimbie mara moja. Naomba maji nimwage.
Lakini ungekula kwanza mume wangu chakula.
Usijali mama, nakuja sasa hivi. Hiyo huduma ni ya muhimu sana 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 sana. Naomba sana, narudi sasa hivi, usijali mwanangu. Kuleni chakula, nakuja eh. Haya, mbarikiwe sana. Ninawe haraka. Nakuja mara moja. Kuna shida nyingine yoyote hapo?
Lakini baba, si unajua leo Lulu anatakiwa apelekwe tuition.
Aha, ndio sawa. Sasa utafanya utaratibu wa usafiri, nikodishie usafiri wote, mimi narudi na kulipa. Jali. Lakini pia umpe na simu ya mkononi, alafu mimi nitampigia nikiwa hospitalini, nitampigia sana arudi. Haya, Mungu awabariki. Haya, asante sana.
Karibu sana ndugu yangu kwa nafasi. Habari ya kuanzia juzi tulipofanya sala ya kumpokea Yesu.
Mungu anasaidia sana.
Naendelea vyema.
Hakika naona hata uso wako unatabasamu na unang'aa sana.
Ni kweli.
Na ninapenda nichukue nafasi hii leo katika darasa letu tujifunze mambo kadhaa katika darasa letu la kuendelea kukulia maisha ya wokovu, na haswa tuanze na nianze kwa kuuliza swali, lakini kwa kulikumbusha nini maana ya wokovu. Nikumbushe kwamba wokovu maana yake ni kupokea msaada wa Mungu wa kazi kwa kupitia kazi ya Kristo, kwa kupitia kazi ya Kristo pale msalabani. Wokovu maana yake ni kupokea msaada wa Mungu kwa kupitia kazi ya Kristo pale msalabani. Hii ina maana kubwa sana. Maana yake baada ya kuokoka umepokea zawadi ya Mungu kwa kupitia kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani. Baada sasa ya kuokoka, ndugu yangu Kobero, tunaendelea sasa kujifunza maisha yetu ambayo hayo ndiyo maisha ya Ukristo. Na katika kujifunza hayo leo nataka tuendelee mbele kidogo, tuangalie kipengele kuhusu ubatizo. Kwa kuwa hii ni hatua muhimu sana katika maisha yako, katika maisha ya Ukristo, na ni muhimu sana ukaelewa ya kwamba nini maana ya ubatizo. Na nianze kwa kujiuliza swali hili na kupata angalau maana yake. Nini maana ya ubatizo?
Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu. Ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa Roho wake. Habari njema yangu,
Oh, Yesu ndiye
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
kweli, habari njema.
Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Yesu kumsaliti. Nini maana ya ubatizo? Ubatizo ni sakramenti ya kwanza ya Ukristo, kwa maana ni lazima kupokea kabla ya kupokea sakramenti nyingine. Kwa hii ni moja kati ya jambo muhimu sana katika maisha yako ya Ukristo. Maanake sasa baada ya kubatizwa unaendelea kupata hatua zingine za sakramenti ya kanisa na kuendelea kuimarika katika maisha ya Ukristo. Baada ya kupata ubatizo, hatua nyingine ambayo unapaswa uipitie na unapaswa ufanye ni kupata kipaimara. Kupata kipaimara. Nini maana ya kipaimara? Muhimu sana sana ukaelewa. Kipaimara ni ibada mojawapo ya kanisa inayolenga kumthibitisha muamini, katika kumfanya yeye kuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kipaimara ni ibada mojawapo ya Ukristo inayolenga kumthibitisha muamini kwa kupata uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukishapata kipaimara unapokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hii ibada ya kipaimara inafanyika, na ibada ikifanyika unaendelea kupokea uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Na mafundisho mengi kuhusu kipaimara utayapata katika darasa letu la kipaimara. Nimekuandalia mafundisho kwa utaratibu wa kanisa, hapa utapata na utaendelea kuimarika. Utaandika kwenye daftari lako na wewe itakusaidia kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi.
Amen.
Basi wakati huu naomba nichukue nafasi kusema mambo machache ambayo ni ya muhimu ya kuyajua ya kila siku katika maisha yako ya
Mara namwona raha yangu aniletea malaika.
Na miongoni mwa hayo mambo ya muhimu ya kila siku kuyajua ni pamoja na sala. Na hii ni sala ya Bwana. Sala ya Bwana ndio msingi wa sala zetu katika maisha yetu ya Ukristo. Maombi yako unapoomba, mahitaji yako ulionayo, aina ya maombi yako unapoenda mbele za Mungu, msingi wake unatoka kwenye sala ya Bwana. Na hii sala ya Bwana, Yesu Kristo alianza kwa kuwafundisha wanafunzi wake katika kile kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 11, Injili ya Luka sura ya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Naye anasema hivi: msalipo, ikawa, nitasoma kama alivyoeleza, anasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmojawapo katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Hili lilikuwa ni jambo muhimu sana. Mmoja kati ya wanafunzi wake alimwendea akamwambia Yesu, fundishe na sisi kusali. Hili ni jambo muhimu sana, kama vile ambavyo Yohana aliwafundisha wanafunzi wake. Yesu akawaambia, msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe.
The Bible.